Watu wengi wanaotokea na mabango, wanaopiga vilio kutaka kusikilizwa na rais, wengi ni akina mama. Tupunguze vilio vya akina mama, tuwe karibu nao ili muwaunganishe na rais ambaye ni mwenyekiti wetu. Kamati za utekelezaji, wajumbe wake wawe karibu na umma, mjishushe. Waneki kuwa karibu na umma, kwa sababu uongozi ndani ya chama ni kiungo kati ya serikali na wananchi, na ndiyo maana ya kuongoza. Huu ushindi wa kishindo hauna maana kama serikali na taasisi zake haziko karibu na wananchi kupitia CCM. Kwenye ilani humu kuna maelekezo kwamba ofisi zote za chama zitenge siku maalum kila wiki ya kupokea kero na kusikiliza kero za wananchi. Wenye viti wa jumuiya, simamieni hilo. Ofisi za UWT ziko nchi nzima. Kila ilipo ofisi ya chama kuna ofisi ya UWT. Kila ilipo ofisi ya chama kuna ofisi ya vijana. Kila ilipo ofisi ya chama kuna ofisi ya wazazi. Hizo kamati za utekelezaji za ngazi zote zichukue jukumu hilo, kushuka chini. Ukifika msimu wa pamba unasikia vilio, kuna akina mama au wananchi wameuza lakini hawajapata pesa zao na mazao yamechukuliwa. Msimu wa soko la kahawa hivyo hivyo, msimu wa korosho hivyo hivyo, na chama tupo. Wafugaji wanafukuzwa kama digidigi katika maeneo yao ya kufuga. Mahusiano ya wakulima na wafugaji yanaharibika. Mama ntilie wanabughudhiwa hata baada ya kupewa vitambulisho vya ujasiriamali, wakati hawa ndio wametupigia kura. Mpaka maagizo yatoka kwa mwenyekiti na rais kulinda haki za wanyonge, wakati sote wanachama na viongozi ndiyo kazi yetu sisi kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi, na hili ndio limetupa kura nyingi. Mimi nawashangaa watu wanaosema tumeiba. Hakutukanaye hakuchagulii tusi. Tumefanya kazi, na tukipoza hii kazi, kushindwa inawezekana. CCM inaweza ikashindwa. Ushindi huu sio permanent, sio guaranteed. Tukipoteza nafasi hii ya chama hiki kuwa kiungo baina ya serikali na wananchi, hawatatupigia kura. Kwa hiyo tupunguze mbwembwe za kuvaa grini. Grini ni utambulisho, sio kazi. Unanijua mimi? Mimi mneki. Unijui? Mimi mneki. Unijui mimi? Mimi mjumbe wa Central Committee. Wewe unijui? Wewe DC unijui mimi? Akujue kwa kusimamia serikali. Lazima tuwe wakali, kwa sababu serikali haitafuti kura. Wanaotafuta kura ni sisi. Tusiwe na urafiki na watu wanaotuharibia kazi. Ukali dhidi ya maovu unalipa. Ukali dhidi ya wala rushwa unalipa. Lazima chama hiki kikiwa madarakani, wala rushwa wawe matumbo joto. Hatuwezi tukawa kiungo kati ya serikali na wananchi wakati miongoni mwetu ni wala rushwa. Haiwezekani. Hatuwezi tukawa kiungo baina ya serikali na wananchi wakati miongoni mwetu ni waporaji wa ardhi za wananchi. Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombeni kamati za utekelezaji na viongozi wote wa chama tukumbuke ahadi hii ambayo mwenyekiti kwa niaba yetu aliitoa katika mkutano wa 9 wa mwaka 2017, na tuna wajibu wa kueleza tumefanyaje katika hili, na tujiulize wakati wote, kweli sisi tumekuwa kiungo kati ya serikali na wananchi? Inakuwa rahisi mwananchi wa kawaida kupiga simu kwa katibu mkuu na kuzungumza naye kuliko mwananchi kumpigia mtendaji wa kata, DC na RC. Lazima tutengeneze mazingira ya wananchi kuiamini serikali na kuwa karibu na serikali. Lakini pia tutengeneze mazingira kwamba serikali iwajibike kwa umma, kwa sababu sisi tunawajibika kwa umma, na njia moja ya kuwajibika kwa umma ni kupitia uchaguzi. Na ushindi wetu ni kipimo kwamba katika eneo la uwajibikaji wananchi wameridhika. Jambo la mwisho, tuliahidi kwamba viongozi na wanachama watakuwa waadilifu, na hasa viongozi watakuwa mfano wa kuigwa na wanachama na wananchi. Haya ninayoyasema yote na mengine ambayo sitapata muda wa kuyasema yako ndani ya sura ya 10 ya ilani yetu ya uchaguzi. Na hapa sijagusa yale tuliyoahidi kiserikali. Nimetaka niguse haya manne kwa sababu ndio yanayotuhusu moja kwa moja na ndio ambayo tutakayoamua sisi wenyewe kwenda kuyatolea taarifa katika mkutano mkuu wakati tunatoa taarifa ya utekelezaji wa ahadi zetu kama viongozi wa chama na jumuiya baada ya miaka 5. Mwisho kabisa, hili la uadilifu sitaki kulisema sana kwa sababu ni sharti la kila mwanachama. Na uadilifu ni dhana pana. Hata unyenyekevu ni sehemu ya uadilifu. Na tunayo mifano ya viongozi walioasisi chama hiki. Kwa hiyo hatupati tabu sisi kuwa na mfano. Hata nyie vijana hamkosi mifano ya uadilifu. Soma maisha ya Mzee Nyerere, utapata maana ya uadilifu. Na bahati nzuri sasa hivi vitabu vimeanza kuandikwa kuhusu maisha yake. Someni vijana, someni wana CCM, mjue maisha ya Mwalimu Nyerere toka utotoni mpaka anakufa. Eneo la uadilifu huhitaji kuhubiriwa. Mzee Mwinyi ameandika kitabu kikizinduliwa, kisomeni. Viko vitabu kuhusu maisha ya Mzee Kawawa, maisha ya Mzee Karume, Thabiti Kombo, Bibi Titi. Someni historia na maisha ya Sokoine, Mzee Kawawa. Sisi ambao tuko hai msituangalie, kwa sababu wakati wowote unaweza ukateleza. Unajua, kusoma kutokana na waliokufa ina raha yake, kwa sababu ina uhakika, hawezi kubadilika. Hawezi kubadilika. Labda mbinguni huko ni mabadiliko ambayo hatuna ufundi nayo sisi. Someni kwa wana mapinduzi, nyie vijana. Uadilifu sio upole, uadilifu sio upole. Shikamo, shikamo, huo sio uadilifu. Msimamo kwamba nchi hii haiwezi ikadhalilishwa, Na mtu yoyote nikalala usingizi. Nao ni uadilifu, kwamba nchi hii rasilimali zake haziwezi kaporwa na mimi nikawa sehemu ya uporaji. Umepewa mamlaka na dhamana kubwa kama rais, kama waziri, kama katibu mkuu wa chama, unaitumia kwa umakini na kwa manufaa ya wote bila kujali undugu, ukabila, udini, urafiki, ushikaji. Uadilifu si jambo rahisi, ndio maana sitaki kulisema sana mie. Ndio maana nasema someni historia za akina Cabral, maisha yao, akina Che Guevara, akina Allende, akina Nkrumah, akina Mugabe. Afrika haijaishiwa utajiri wa viongozi jasiri na waadilifu. Na Afrika sasa hivi inatafutwa kama binti mwenye bikira. Inatafutwa. Vijana, bara lenu linatafutwa, lina kila kitu. Ndio maana rais wetu anasema Afrika ni tajiri, Tanzania ni tajiri. Huu utajiri wa historia, utajiri wa rasilimali, utajiri wa watu wenye ukarimu, wachapakazi. Tusipokuwa makini tukapata viongozi jasiri na waadilifu, tutarejea kwenye utumwa. Kwa eneo hili la uadilifu na ujasiri na uzalendo na utaifa ni eneo gumu sana, lakini wana CCM na viongozi wake tunatakiwa kuwa mfano wa wengine katika eneo hili. Sasa sitaki kusema kwamba mifano yetu ni hao waliokufa tu. Tulichoahidi ni kwamba sisi tuliopewa dhamana tuwe mfano tukiwa hai. Kwa hiyo nilikuwa naongeza mifano ya waliokufa, lakini na sisi tulio hai pia tujitahidi kufanya mambo ambayo tunakuwa mfano wa wengine. Na hili tumeliahidi kama lengo la uongozi unaomaliza muda wake ndani ya chama mwaka 2022. Kwa ufupi nilikuwa nayasema mambo matatu. La kwanza, tufanye tathmini ya uchaguzi wetu ili mafunzo haya yatuimarishe zaidi. Ubunifu tulioupata tuimarishe zaidi. Changamoto na makosa yaliyotokea tuyasahihishe. Pili, tuwe na mpango wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa sura ya 10 ya ilani yetu ndani ya jumuiya zetu na kichama ngazi zote, ili tusiwe watu wa kutangatanga tu, tunakwenda kama upepo. Hata ziara tunazozipanga lazima ziwe na mpangilio. Nadhani tutakuja kuizungumza hiyo baadaye, ili ziwe na tija na tuwe na mpango unaopimika. Ndugu Polepole alikuwa ananiambia, nilisikia, wala hajaniambia, alikuwa anazungumza dunia nzima inamsikia, kwamba ni siku elfu ngapi tangu tarehe 28 rais amewapa 1825. Sasa tumeshasaga ngapi? Za kutosha tu. Nadhani tunaelekea mwezi mzima tangu rais ameapa. Ifikapo tarehe 5 Desemba ambayo ni kesho kutwa, tutakuwa tumechapa mwezi mzima tangu amekula kiapo. Tujitathmini siku 30 baada ya kiapo tumefanya nini?
Siku 100 baada ya kiapo tumefanya nini? Siku 100, 200, 300, 1000 mpaka 1800 tumefanya nini? Hatuna muda wa kupoteza, lazima tuwe na mpango. Jambo la pili. Jambo la tatu, tujiandae na chaguzi ndani ya chama, hasa uchaguzi mkuu wa chama na chaguzi za aina nyingine. Kule Zanzibar kumeshatokea nafasi wazi ya uwakilishi Pemba huko. Uchaguzi huo unakuja. Bara huku ziko kata kadhaa hazikukamilisha uchaguzi. Uchaguzi huo unakuja. Tutakuwa na uchaguzi katika bunge la Afrika Mashariki. Tutakuwa na uchaguzi ndani ya chama. Tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2020 na ngapi? Na 4. Halafu baadaye itakuwa na uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo chama kujiandaa kwa uchaguzi ni moja ya mikakati ya kukiimarisha, mikakati endelevu. Hatuwezi tukakaa tu sasa hivi na tunajua tunahitaji kuwa na wabunge wa Afrika Mashariki, halafu tusijipange. Tunasubiri tu katibu mkuu anatoa ratiba tu, halafu utitiri wa wanachama unaomba nafasi labda ni 7, 8, 9, wanakuja watu 400, 500. Lazima tujipange. Na siku hizi bwana, ukishatoa fomu tu inachangamkiwa. Ukishatoa fomu, cheo chochote kina wagombea zaidi ya 100. Chochote. Hiyo ina maana gani? Lazima tujipange, kwa sababu hatimaye chama hiki kitaendelea kutoa uongozi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, nitamke kwamba nimefungua semina hii na niwaombe muwe huru na wawazi kwa siku mbili, na mimi kama sitakuwa na dharura yoyote ambayo ni nje ya uwezo wangu, nitakuwepo muda wote tuzungumze.